Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi nataka niseme hivi. So tukiongea siasa ya Nairobi, mimi nataka niongee siasa ya Nairobi County, kitu ambayo Sakaja alifanya akapatia serikali jukumu zote, functions zake zote akapatia national government, which means Sakaja ameshindwa na kazi. My friend, mimi hata kama niko two term, lakini gavana wa Nairobi nasimama na mtu ambaye anaitwa kijana Babu Owino.
Owino. Kweli. Kabisa.
Na mimi nafanya kazi pia mimi kama two term. Mimi nafanya kazi usiku na mchana, Babu tunaongeanga na yeye. Ananiambia engineer, wewe jipanga hiyo side, mimi nipangane huku, tukutane katika
Katikati.
Mimi pia nafanya kazi ya kutongoza Mheshimiwa Babu Owino akuje mahali niko.
Eh.
Na hiyo nitafanya my friend, siku moja mtakuja kunikumbuka hapo. Leo ni tarehe ngapi?
Wewe ndio utakuja huku
Leo ni tarehe ngapi? Nimseme. Sasa nimewapea tena 2 months. Babu Owino kama itakuja side yangu, mkuje muniambie hapo.
kupiga miwa.
Saa hii hata mupige kelele. Babu Owino ndio mtu ambayo mimi na support kama governor wa Nairobi. Sakaja ameshindwa na kufanya kazi. Sasa hiyo ukiangalia mvua inanyesha my friend. Nilikuwa naishi huko. Nilikuwa nauliza bibi yangu, kwani my friend, tuko Lake Victoria. Maji imejaa kila mahali na ni mvua moja. Sewage imelipuka kila mahali. Sasa hiyo ukiangalia madaktari hospitali Nairobi hii hakuna madawa. Ukiangalia shule my friend, hakuna kitu chochote ambacho inaendelea. So mimi nataka nikwambie hii Nairobi lazima tusimame kidete, hatutaki kuchagua chama. Tunataka kuchagua ule mtu ambaye anaweza kuja kufanyia wananchi kazi. Hii mambo ya kufuata chama ndio umeweka, tumekuwa tunalia mpaka saa hii. Tunataka kuchagua kiongozi ambayo amejua maslahi ya wananchi. Mimi kama engineer na kampeni ya Mheshimiwa Babu Owino.
Kabisa.
Hiyo ndio governor wa Nairobi.
Kabisa.
Na naongea kama speaker la bunge la nchi ya Jacaranda. Mimi siko na mtu ambaye anaitwa Atirani, Sakaja. Mimi support Sakaja. Because Sakaja ni mtu ambaye ameshindwa na kufanya kazi. Kazi yake ni kutawekea watu ma handout. So wananchi wa Nairobi, kama unataka ubadiliko Nairobi hii, msupport Mheshimiwa Babu Owino.
Kabisa.
Na hiyo ndio tuko. Lakini kikwangu kama engineer, wacha mimi tu, mimi pia niko na haki ya kusupport serikali. Kwa sababu niko na haki ya kusupport serikali. Kwa sababu nini? Mimi pia kuna kitu ambayo nalenga pale kwa serikali, lete nyinyi wananchi wangu. Si ukora, na mimi si sangwenya, na mimi huwezi nilolua, huwezi nunua mimi. Lazima my friend nitasimama. Mimi nitasimama. Niko kwa debe MCA. Niko kwa debe, usikuwe na wasiwasi. Tulia, nitakwambia. So mimi nataka nikwambie, wacha mimi kama engineer ni support serikali ya William Samoei Ruto. Because mimi pia niko na haki, because najua William Samoei Ruto yeye ndiye kiongozi ambayo akitoa pale ataletea wananchi. Ni ile mtu ambaye wanafanya nao kazi ndio wakora. Wale wamezunguka William Samoei Ruto, wamezingira yote. Hao wote ni wakora. Lazima William Samoei Ruto pia atafute mbinu ya kufanya kazi na wale wananchi wa chini. Wananchi wa chini wako aje? Wananchi wa chini lazima watafute viongozi ambayo wako na track record, hakuna track record ya wizi.
Kabisa.
Lakini sasa ukifuata wale William Ruto anatoa maendeleo pale juu, ikifika hapa inakuja kama chakula ile ancestors. Ile kidogo kidogo imeanguka ndio mnapata mnakula because wale sangwenya ambao wamezingira Ruto. Ruto anatoa nono, ikifika chini hakuna kitu. Anatoa nono, ikifika chini hakuna kitu. William Samoei Ruto, wewe ndio rais na kuna president ambaye itakuwa Kenya hii, my friend, mimi nataka nikwambie hata mkipiga kelele, hakuna president mzuri ambaye utapata kama William Samoei Ruto.
Ah, Sifuna.
Unajua ukileta mambo ya Sifuna nitakufuata kama swara.
Huyo ndio rais.
Hakuna, kila mtu ako na democratic right ya kuongea.
Sifuna haiko sawa. Mimi Sifuna, mimi pia Sifuna. Wacha nimalize ya Ruto. Ya William Samoei Ruto, ya William Samoei Ruto, unajua unanichanganya. Ya William Samoei Ruto, yeye ndio rais. Na hiyo mimi kama engineer sina doubt. Because najua William Samoei Ruto ana competitor. Ukiangalia Kalonzo Musyoka alikuwa vice president wa Kenya hii. Kalonzo Musyoka anapelekea wananchi wake maendeleo akajenga jela. Ya pili, Ukiangalia mtu kama Riggy G, Riggy G kwanza alikuwa DO, alikuwa expel kwa kazi yake because alikuwa discipline. Hakuwa na discipline.
Indiscipline.
Indiscipline, akatolewa. Ukiangalia mtu kama nani? Huyu mlio nani? Wamalwa kijana.
Eh?
Nani? Wamalwa, Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa alikuwa Minister of Defense.
Hata wa water.
Hata water. Hata sasa ndio Waluhya kwao kwa kijiji ndio analia mambo ya maji.
Ah, maji iko.
So tulia, tulia.
Kuna pombo.
So ukiangalia mambo ya watu wote, mimi naomba tu Raila Amolo Odinga angekuwa hai. Raila Amolo Odinga angekuwa hai.
Bado ako hai kwa Sifuna.
Angekuwa hai. Haki ya Mungu, Ruto angekuwa na chance hata kidogo Kenya hii. Lakini bahati mbaya baba Raila Amolo Odinga alijua kifo yake akatuacha kwa serikali. Mimi naomba wale wafuasi wangu wote, especially tulia, especially wale Wajaluo, wale bana ndugu zangu, muache kutumika.
Nani aliwaambia ODM haitasimama? Hiyo ndio baba alisema.
Juzi muliona ile rally mlikuwa nayo kaka nini Kitengela.
Wivu.
Tena mtu ambaye alikuwa pale ni Mjaluo.
Iko sawa.
Kwa nini mnataka sisi Wajaluo na Waluo tukufe Kenya hii? Kwani sisi tulimekuwa kifo ya maandamano? Mimi nataka niseme hapa, Waluo na Wajaluo lazima muamuke. Msipoamuka mutapigana kivyenyu, na nyinyi ndio mtalia Kenya hii kuliko kila mtu. Ya mwisho, hii mambo ya Sifuna umeniguaza kidogo, umeniguza.
Sema super senator. Future president.
Mimi kama engineer 2022, ukiangalia vitu zangu, angalia TikTok yangu, ngoja kidogo mzee. Tunataka kuongea. TikTok yangu, angalia TikTok yangu huko mwisho mwisho huko kabisa. Mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele. Nilikuwa mstari wa mbele ya kusupport hii senator wa Nairobi. Because Sifuna yeye ndio Sifuna ko very bright. Na Sifuna yeye akona akili ya kuongoza mpaka kitu ingine iende through. But shida ni hii. Kama mtu hajaingia kwa hiyo offices ya serikali, hao watu walikuwa very clever. Lakini bora tu mtu aingie, anakuwa confused. Sifuna mali ambayo alipoteza barabara yake wakati Sifuna alianza kuokoa na Raila Amolo Odinga, Sifuna anapotea kwa giza usiku, anaongea na Uhuru Kenyatta ile saa nyingine na Rigathi Gachagua. Na tuko na evidence.
Iko sawa.
So mimi nataka nikwambie Sifuna ako sawa, but kitu ambacho Sifuna anafanya yeye ni saliti. Ndio muona Sifuna hata saa hii Sifuna kwa ODM. He's a member ya ODM, he's a senator of Nairobi. Lazima yeye ako kwa committee ya nini pale kwa parliament. Lakini Secretary General ndiye alitolewa ya ODM. Na hiyo imeenda.
Na Jalango.
Imetolewa. My friend, mtu sikudanganya, imetolewa.
Na Jalango.
Imetolewa.
Nani msaliti between Sifuna na Jalango?
So Jalango mambo yake tulimaliza nayo bwana. Kwani unaongea swala Jalango?
Huyu ndio msaliti.
So ya mwisho mimi nataka niseme Sifuna ndugu yangu, wewe kubali ODM secretary, wewe secretary general, wewe kwa tu member na ubadilike kidogo, tutakuja kukumbuka 2027 ikifika, lakini ukiendelea hivyo ushago. Thank you.
Utajua.